Hapa ni katika taifa la Syria na waandamanaji katika taifa hili wamevunja mnara wa kumbukumbu ya baba wa rais wa taifa la Syria, Bashar al-Assad, Hafez al-Assad. Waziri mkuu wa taifa la Syria, Mohamed Ghazi al-Jalali, yeye alionekana akiongozana na wanamgambo wenye silaha. Upande wake, waziri wa viwanda katika taifa la Syria amedai kuwa mamlaka zinafanya mikutano na wanamgambo ili kutoa huduma kwa umma, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Al Arabiya. Kituo cha televisheni katika taifa la Syria kimetoa taarifa fupi kwa mara ya kwanza tangu upinzani wa Syria ulipotangaza kuchukua udhibiti wa jengo la televisheni ya taifa na mji mkuu wa Damascus. Taarifa fupi iliyotolewa imebainisha kuwa utawala wa Al-Assad umefika mwisho. Kwa upande mwingine, taarifa siku ya leo zimebainisha kuwa taifa la Iraki linahamisha ubalozi wake mjini Damascus, huku kukiwa na taarifa za wanamgambo kuhusu kuanzisha udhibiti wa mji mkuu wa Syria. Shirika la habari la Iraki INA limeripoti. Vikosi vya upinzani nchini Syria vimevamia ubalozi wa Iran mjini Damascus, huku vitendo vya uharibifu, uporaji na wizi vikiripotiwa kufanyika. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo Marekani imesema itadumisha uwepo wake wa kijeshi mashariki mwa Syria, kama ilivyothibitishwa na naibu waziri wa ulinzi wa Mashariki ya Kati Daniel Shapiro wakati wa mkutano wa usalama wa Manama katika mji mkuu wa Bahrain siku ya Jumapili. Tangu mwaka 2015, maeneo ya mashariki mwa Syria yenye utajiri wa mafuta yamekaliwa na Marekani na vikosi vya wanamgambo. Marekani imekataa kujiondoa, ikihalalisha uwepo wake katika sehemu ya mapambano dhidi ya ugaidi, licha ya serikali ya Syria kushutumu uwepo wa Marekani kama kitendo cha uchokozi wa kijeshi na kutoa wito wa kuondolewa mara moja kwa vikosi vya Marekani kutoka katika ardhi yake. Televisheni ya taifa la Syria siku ya Jumapili ilirusha taarifa ya video ya kundi la watu wanaotangaza kuondolewa madarakani kwa rais wa muda mrefu Bashar al-Assad na kuachia huru wafungwa wote kutoka gerezani. Video hiyo imekuja baada ya makundi yanayopinga utawala wa Assad mapema Jumapili kuchukua udhibiti wa mji mkuu Damascus na kudai kuwa yametamatisha utawala wa Assad katika taifa la Syria. Mtu aliyesoma taarifa hiyo alitoa wito kwa wanachama wote wa upinzani na raia kulinda taasisi za taifa huru la Syria, barabara ya kuelekea kuanguka kwa utawala wa Assad. Mapigano yalizuka kati ya vikosi vya utawala wa Assad na makundi ya waasi wanaopinga utawala wa Assad mnamo Novemba 27 katika maeneo ya vijijini magharibi mwa Aleppo, mji mkubwa uliopo kaskazini mwa taifa la Syria. Mnamo Novemba 30, makundi yanayopinga utawala wa serikali yalichukua udhibiti wa sehemu kubwa ya mji wa Aleppo kutoka kwa vikosi vya serikali, na siku hiyo hiyo walipata udhibiti wa jimbo lote la Idlib. Alhamisi iliyopita, baada ya mapigano makali, makundi hayo yalichukua mji wa Hama kutoka kwa vikosi vya serikali. Makundi ya kupambana na utawala yaliteka baadhi ya makazi katika jimbo muhimu la kimkakati la Homs, lango la mji mkuu wa Damascus, na kuanza kusonga mbele. Siku ya Ijumaa, makundi ya upinzani yenye silaha yalianzisha operesheni katika mkoa wa Dara kwenye mpaka wa Syria na taifa la Jordan na kukomboa mji huo kutoka kwa vikosi vya serikali baada ya mapigano. Siku ya Jumamosi, jimbo lote la Suwaida kusini mwa Syria pia lilikuwa chini ya udhibiti wa makundi ya upinzani. Siku hiyo hiyo, makundi ya upinzani katika eneo la Quneitra pia yalichukua udhibiti wa kituo cha mkoa. Katika jimbo la Homs ambalo linaelekea mji mkuu, vikosi vya kupambana na serikali vilichukua udhibiti wa kituo cha mkoa siku ya Jumamosi. Makundi yanayopambana dhidi ya vikosi vya utawala wa Assad yaliingia katika vitongoji vya kusini mwa Damascus baadaye siku ya Jumamosi. Vikosi vya serikali pia viliondoka katika wizara za ulinzi na uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji wa Damascus. Wakati makundi yanayopinga utawala wa Assad yakianza kutawala mji mkuu, utawala wa Assad Jumapili asubuhi ulipoteza udhibiti wa mji wote wa Damascus, wakati kukiwa na uvumi kwamba Assad alitoroka mji mkuu Mahali alipo Assad aliyeondolewa madarakani kwa sasa haijulikani. Katika Operation Dawn of Freedom iliyozinduliwa na upinzani wa jeshi la taifa la Syria dhidi ya wanamgambo katika maeneo vijijini Aleppo mnamo Disemba 1, kituo cha wilaya ya Tel Rifat kilikombolewa kutoka kwa wanamgambo hao.